Vipi?
Safi.
Oya mwanangu. Yaani safari mwanangu utasema tunaenda Dubai, tunaenda Marekani, tunaenda huko Ukraine, huko Urusi. Yaani kama vile tunasafiri na mimeli kibao, kumbe wapi? Tunaenda hapo tu shamba mwenzangu.
Umeona? Hata mimi mwenyewe usingizi sipati kabisa. Yaani kila nikifumba macho hivi kutafuta usingizi hauji.
Auji.
Yaani ndio kwanza naota jinsi gani nitakavyoondoka hapa nyuma, watu watavyobaki na Nicole, watu watakayekuwa wanaishi naye Nicole, yani atavyokuwa anajifaidia kwa Nicole.
Sasa Karosi, nikuulize swali. Wewe unakuwa na wasiwasi na Nicole, mkeo, umemuoa wewe. Eh? Ah, hivi kwa mfano yani kwamba ndo Nicole anaamua yeye kuondoka zake, anaenda kuendelea na maisha yake mengine. Wewe una uwezo wa kumzuia? Unamzuia?
Eh bana, sikia nikwambie, hata kama Nicole sio mke wangu, lakini mimi mwenyewe ndio nishamzoea.
Eh.
Sijui umeelewa? Yaani sasa mpaka yale mahaba yamenifika. Eh? Yaani nimekuwa ni mtu ambaye mimi Nicole nina uwezo wa kuishi naye kwa shida na raha ya aina yoyote ile. Wewe unafikiri leo ikitokea kwamba nikaja kumkosa Nicole, eh? Kama nilivyomkosa mgeni au Sidi. Kwanza huyo Sidi ndio sitaki hata kumsikia. Takataka yule. Katoka kaniacha mie ya junkie boy kwenda kukaa na kazeka. Shubamiti. Alafu sijui yani mimi sijui nina gundu gani la hawa wanawake hawa. Yaani kila mwanamke tu akana mimi kuna shetani gundu moja anatokea hata alipolaaniwa hajulikani, anakuja tu kuharibu relation yangu.
Mimi kwanza kukimbiwa ni kitu kizuri sana kwenye maisha. Hey, mwanamke akikukimbia, furahi. Hapo unakuwa unapata funzo. Umeelewa eh? Bila hivyo huwezi kupata funzo. Lakini ukikimbiwa, kwa mfano mimi nilivyokimbiwa na nani, na kibibi. Kama ningekuwa legelege mimi saizi ningekuwa nimefika hapa. Saizi nishati ndinganyika hapa. Jui tu.